Kama kichwa cha habari kinavyojionyesha kieleza kuwa wakili Mnigeria kuongoza kesi ya Maalim Seif, Ado Shaibu na Wenje dhidi ya serikali na kuhusu uchaguzi mkuu uliopita, katika kesi ambayo itafanyika katika mahakama ya Afrika huko Arusha. Taarifa zilizopatikana hivi punde zinaeleza kuwa wakili maarufu wa Nigeria Chidi Odinkalu ataongoza jopo la wanasheria katika kesi inayofunguliwa ambayo inafunguliwa na Maalim Seif Sharif Hamad ambaye kama nilivyosema alikuwa mgombea wa urais wa Zanzibar kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Kadhalika pamoja na Maalim Seif, washtaki wengine ni katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Ado Shaibu, sambamba na aliyekuwa mbunge wa Chadema Hezekia Wenje. Kwa hiyo hao kwa pamoja wanafungua hii kesi dhidi ya serikali kuhusiana na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo labda niwasomee hii taarifa kamili. Inasema kwamba Hamad, yani Maalim Seif huyo ambaye alikuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo, amefungua shtaka hilo dhidi ya serikali ya Tanzania katika mahakama ya Afrika huko Arusha. Amesema kwamba haki zake za kushiriki katika uchaguzi zilikwazwa na serikali kwa kutumia taasisi mbalimbali za dola ili kumvuruga. Odinkalu, huyu wakili wa Maalim Seif pamoja na Ado Shaibu na Wenje, alifungua shtaka hilo kwa niaba ya Maalim Seif, na pia atakuwa akishirikiana na wakili mwingine anaitwa Ibrahima Kane, ambaye ni licha ya kuwa mwanasheria pia ni mtetezi wa haki za binadamu kutoka Senegal. Kwa hiyo inaonyesha kuwa kesi hii itakuwa chini ya vigogo wa sheria, watu waliobobea katika sheria, kwa sababu hawa wanasheria wote wawili wanaonekana kuwa ni mahiri katika fani hii, huyo Mnigeria na huyo Msenegal. Na hiyo mahakama kama nilivyosema ipo Arusha, kwa hiyo kesi hii itasikilizwa huko Arusha. Ado Shaibu, katibu mkuu wa ACT Wazalendo, ametajwa katika shauri hilo kama mshtaki wa pili, ili hali Hezekia Wenje ambaye alikuwa mgombea wa ubunge mkoani Mara pia ametajwa kama mshtaki wa tatu. Pia kuna Omar Musa Makame ambaye alikuwa ni samahani, huyu alikuwa ni mgombea wa chama cha ACT Wazalendo, mgombea ubunge wa chama cha ACT Wazalendo katika jimbo la Kwahani, ametajwa kuwa mshtaki wa nne. Kadhalika kuna wapiga kura kadhaa pia nao wametajwa kuwa ni miongoni mwa washtaki katika kesi hiyo. Taarifa zaidi zinaeleza kwamba hawa washtaki wanadai kwamba tume ya uchaguzi ya NEC ya Tanzania nzima, yani bara na visiwani, pamoja na tume ya uchaguzi ya Zanzibar, kwa pamoja zilifanya vitendo ambavyo vilifanya uchaguzi huku Tanzania bara au uchaguzi wa muungano na ule wa Zanzibar kutokuwa wa huru na haki, kwamba uchaguzi huo haukutengeneza mazingira mwafaka kwa vyama vya upinzani kuweza kutendewa haki, lakini sambamba na hilo mazingira hayo yalikipendelea chama tawala CCM. Pamoja na mambo mengine pia wanasema wadai hao wanasema kwamba taasisi hizi mbili, yani Tume ya Taifa ya Uchaguzi hii ya Muungano na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Zanzibar, zilishirikiana na chama tawala CCM ili kuvikandamiza vyama vingine. Kwa hiyo hili haya ni maelezo yaliyomo katika kesi hiyo. Pamoja na mambo mengine, wadai hawa washtaki wanaeleza kwamba wao haki zao zilikandamizwa, na pia Mawakala walinyimwa haki ya kuingia katika vituo vya kura, ilhali maafisa usalama walikataa kuchunguza madai yaliyoripotiwa na wapinzani. Nadhani haya yote wote tunayafahamu jinsi yalivyojiri katika uchaguzi huo, huku kwa upande wa Zanzibar ambako hali ilikuwa mbaya zaidi, hata kadhalika kwa upande wa bara katika uchaguzi wa muungano. Kwa hiyo wanaiomba mahakama hiyo kuitaka Tanzania kuchunguza na kuwafikisha na kuwawajibisha watu watakaobainika kuhusika na ukiukwaji wa haki za binadamu katika kipindi cha uchaguzi huo. Pia wanataka amri ya kuitaka serikali ya Tanzania kufuata hatua za kikatiba, za kisheria, za kiutawala na hatua nyingine za kuhakikisha urekebishwaji wa ukiukwaji wa haki za binadamu uliotokea katika kipindi hicho cha uchaguzi mkuu. Hii taarifa inaeleza kwamba kesi hii ilifunguliwa Novemba 20. Lakini bado haijatajwa hapa kwamba ni lini kesi hii itasikilizwa. Nadhani hii ni hatua nzuri, ni hatua ya kuleta matumaini kwa sababu kama nilivyosema katika chambuzi moja au mbili zilizopita kwamba pengine hakukuwa na mwelekeo, kumekuwa na malalamiko kwamba uchaguzi umekuwa haukuwa huru na haki, na kwa namna fulani kumekuwa hakukuwa na hatua za aidha za kisheria au nyinginezo dhidi ya kilichofanyika. Kwa hiyo hii ni hatua nzuri na tunatumaini kuwa italeta matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi nitakuwa nikiendelea kufuatilia habari hii na nitaendelea kuwajulisha kadri kesi hii itakavyokuwa ikiendelea. Kadhalika tunaendelea kufuatilia hatua mbalimbali ambazo zinafuatiliwa na chama cha Chadema pamoja na ACT Wazalendo katika kuhakikisha kuwa haki inatendeka, lakini sio tu inatendeka bali pia ionekane kuwa imetendeka, kwa sababu haki kutendeka ni kitu kimoja na kuonekana imetendeka ni kitu kingine. Basi mie ni watakie mwisho mwema wa mwezi huu na tutakutana katika makala nyingine. Asanteni na kwaherini.